Ili kupata matukio mbalimbali, endelea kusubscribe. Neno subscribe lina alama nyekundu lenye kengele. Bonyeza subscribe ili kujiunga nasi. Moja ya matukio ya mwendelezo wa kusikitisha ni kuhusiana na mwanafunzi ambaye amebakwa na kuuawa wakati akienda shuleni. Mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 14 ameuawa kikatili baada ya kubakwa kwa zamu na mwendesha pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda, kisha akachomwa kisu ubavuni wa sehemu zake za siri na kunyofolewa wakati akienda shuleni akiwa anafatana na mdogo wake wa kiume mwenye umri wa miaka 14. Tukio hilo la mwanafunzi huyo alikuwa akisoma darasa la 6 katika shule ya msingi Vikonge katika wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, sambamba na mdogo wake wa kiume ambaye alikuwa akisoma darasa la 4 kwenye shule hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Damas Nyanda alisema kuwa tukio hilo la kikatili na la kusikitisha lilitokea juzi Jumanne saa 1 asubuhi umbali wa kilometa 1.5 kutoka shuleni hapo. Na mnukuu akisema, asubuhi hiyo tukio la marehemu akiwa ameongozana na mdogo wake wa kiume huku akielekea shuleni walikutana na mwendesha pikipiki maarufu kama bodaboda ambaye alikuwa hawamfahamu na kuwaambia kwamba atawapa lifti. Marehemu alipopanda, mwendesha bodaboda alimzuia mdogo wake wa kiume asipande, ambapo aliondoka akiendesha pikipiki hiyo kwa kasi isiyo ya kawaida, huku kaka wa marehemu akikimbilia ile pikipiki bila mafanikio. Aliongeza kuwa mdogo wa marehemu alipoamua kutembea umbali kwa mrefu kwa miguu kuelekea shuleni, baada ya kuchoka kuifukuzia pikipiki hiyo, ghafla aliona pikipiki ile iliyombeba dada yake ikiwa imeegeshwa karibu na kichaka kando ya barabara inayoelekea shuleni kwao na akaipita. Kamanda Nyanda alisema kaka huyo wa marehemu alienda shuleni hapo na kuhudhuria darasani kama kawaida hadi ilipofika saa 8:30 alianza safari kuelekea nyumbani pasipo kumtafuta dada yake. Kaka wa marehemu, bila shaka kutokana na umri wake kuwa mdogo, bado baada ya kufika shuleni hakushughulika kumtafuta dada yake, aliingia darasani na kuendelea na masomo kama kawaida, na baada ya muda wa masomo yani saa 8:30 alianza safari ya kurejea nyumbani bila kumtafuta dada yake, alieleza Kamanda Nyanda. Aliongeza kuwa baada ya mtoto huyo kufika nyumbani, wazazi wake walishtuka kumuona akiwa peke yake, wakati sio kawaida. Alipohojiwa umemwacha wapi dada yako, aliwasimulia kila kitu. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha una subscribe YouTube channel kwa ajili ya kupata mwendelezo wa matukio. Guswa na hiki kitu ambacho kimetokea, maana leo kimetokea kule Katavi, kesho kitakuwa wapi? Chao.